Haya, inshallah tunaendelea. Kwa hivyo hadithi ya Imam Jaafar sijui udhaifu wake au sahihi wake, lakini kwa kutaka kujua zile fadhila na faida za kusoma surati Sajda, kama nilivyosema Imam Jaafar as-Sadiq, man qaraa surati Sajda fi kulli lailati jum'atin a'tahu Allahu kitabahu biyaminihi wa lam yuhasibhu bima kana minhu wa kana min rufaqai Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mambo mangapi haya? Matatu. Anasema mwenye kusoma surati Sajda kila usiku wa Ijumaa, Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu humpa kitabu chake mkono wa kulia, yaani watu wa peponi. Halafu isitoshe walam yuhasibhu bima kana minhu, na ataepuka na hisabu, kwa sababu anaisoma sura hii akajua maana yake, akaogopa, akamtii Mwenyezi Mungu, akamsujudia, akafata maamrisho. Hayo yote hayaji bila kusoma tu, ikawa usitadabbar maana yake na kufuata maamrisho yake. Kwa hivyo huyu mtu atakuwa hata hatohesabiwa siku hiyo kwa vitendo vyake. Wakana min rufaqai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa katika daraja ya juu kabisa, iliyin, katika nini, almuqarrabun, katika nini, watapokaa katika pepo karibu na marafiki na pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi baadhi ya fadhila. Kwa hakika kusoma kwa surati Sajda kumetajwa sana katika hadithi kadha, lakini sisi tumechukua hadithi hizi mbili tu kwa sababu ya nini? Kwa sababu zinatosha, tunaona umuhimu wake. Naam. Alif Lam Mim, Alif Lam Mim, harufu tatu katika harufu 28 za lugha ya Kiarabu, na harufu hizi katika jumla za ahrufu muqatta'a zilizotajwa katika Qur'ani. Tumeelezea kwa urefu wakati wa mara mwanzo kusoma hii surati Sajda. Kwa hivyo marejeo ya surati Sajda hayataki tena kupitiwa yale yaliyoelezwa kwa wingi, isipokuwa tu tunasema kwamba kuwepo kwa alif na lam na mim na kusoma kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alif lam mim, hajasoma alam kama ilivyokuja alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, kasema nini kule? Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hajasema alif lam mim tara kaifa faala rabbuka, la, hajasema. Anasema Sheikh Kishki safari moja anataka mtu kuingia Al-Azhar, anaambiwa wewe umehifadhi msahafu? Ambaye amehifadhi, hebu tusome sura yote. Anasema tahiyatu lillahi wa salawatu tayyibat. Sasa basi imekuwa sura 115. Akamfungulia asome surati Rum, bismillahir rahmanir rahim, alam ghulibati Rum. Ala, alam ghulibati Rum imetoka wapi? Alif lam mim ghulibati Rum. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tumesoma sana kwamba yeye mtume alikuwa hajui kuandika wala kusoma, ingawaje baadhi ya maulama wanasema la, wallahi alikuwa akijua na dalili zao nazo, lakini tukichukua kwamba alikuwa ummi, bimaana nini? Kwamba ummi ni mtu asiyesoma asiyejua kuandika na kusoma, au ummi ni yule mtu aliyepata safi mafunzo kutoka kwa mama mtu tu basi, min al-um, Allahu aalam, hajachukua mambo ya dunia katika nini, katika experience yake, katika mambo anayojua, wallahu aalam. Isipokuwa tu kwamba ummi ni sharaf kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni ummi, nabii ummi, ambaye ameyuma ametajwa katika vitabu vyao vile vilivyokuja kabla. Kwa hivyo alif lam mim kaweza kuisoma alif lam mim kila alipokuwa alif lam mim, na penye alam tara hajasema alif lam mim tara, alam tara kaifa, ni zile zile alif na lam na mim. Na hii dalili kwamba Mwenyezi Mungu anamdirect na kumwelekeza kila kinachotaka kusoma kwa njia ya kupitia mjumbe mwaminifu Jibril alayhi salam. Alif lam mim katika hurufu muqatta'a, alif lam mim ishara ila ijaz alquran, Dalili ya kuonesha kwamba hii Qur'an ni miujiza, haithu annahu muallaf, hii Qur'ani na harufu hizi muallaf min nini? Min jinsi hadhihi al-ahruf alif b t c jim h kh, kutokana na jinsi ya hizi harufu 28 imetumika hizi harufu alif lam mim ha mim sad qaf nun yasin taha, na hizi zote hizi katika harufu muqatta katika lugha ya Kiarabu, ambazo harufu hizi anazitumia binadamu yule ambaye mdomo wake ulimi wake unazungumza Kiarabu. Kwa hivyo anaitumia, wa maa dhalika fa innahum ajizun, binadamu hao Waarabu wanatumia lugha yao ya Kiarabu wakawa mahodari waliobobea katika mashairi, wamezama hata wakawa wanatunga mashairi wanapokutana katika mashindano ya mashairi katika Suq Ukadh kule Makka kabla ya kushuka kwa wahi, walikuwa wanashindana na anayeshinda shairi lake linatundikwa katika Kaaba, linaitwa muallaqatis. Hao wote hawajajua kutumia alif lam mim wala hamim wala sad wala qaf. Kitu cha mwanzo kwa mara ya mwanzo kuona kwamba Qur'an inataja harufu muqatta'a. Almuqatta'at hizi ni miujiza by itself, ni miujiza kwamba Waarabu walikuwa wanaitumia lugha hii, wa maa dhalika kwa wao hawajui kutumia kama vile, na walikuwa hizo hizo harufu 28 waomba leteni kama kitabu kama hicho, wameshindwa kuleta. Taib leteni 10 suwar, wameshindwa. Taib leteni sura moja, wameshindwa. Taib hizi harufu ni kama ni challenge kwa wao, hizi harufu tunazitumia na nyie basi fanyeni kitabu kama kweli amekiandika yeye. Am yaquluna iftara, ameleta muftarayati tu, amezua tu. Leteni na nyie kama mnaweza. Nyinyi si mmebobea, mmepewa lugha kuliko wakati wote katika tarikhi. Hakuna watu ambao waliobobea waliokwenda deep katika lugha kama Waarabu wakati wa kushuka wa Qur'ani. Na ndio kwa maana miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni Qur'ani, kwa sababu ya kuwa challenge watu waliobobea katika lugha. Hajaja wakati wa Nabii Isa lugha yao katika lugha yao ya Ibrani, Hebrew, kwamba nini waje kwamba katika lugha, lakini Nabii Isa kapewa miujiza mingine kabisa, kuhuisha mauti aliyekufa, akamhuisha, kutengeneza udongo kufinyanga, akasema biidhnillah kuwa ndege, akawa ndege, akajua watu wanachokula na wanachoficha majumbani mwao. Akasema Mwenyezi Mungu kampa miujiza hii ili ya kuthibitisha ukweli wake, utume wake. Kadhalika Nabii Musa alipokuja wakati wamebobea katika mambo ya uchawi, Mwenyezi Mungu kampa fimbo. Iwe uchawi wao wale wote upumbavu tu mbele ya fimbo iliyogeuka joka kubwa kabisa. Kwa hivyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa miujiza kupewa kitu chenye lugha kwa lugha, ili waoneshe yale yote wanaandika yao si chochote mbele ya Qur'ani. Kwa hivyo hii ndio lengo la Qur'ani. Wametumia Waarabu lugha hii, lakini ajizuna ala ityani mislihi, wameshindwa kupita mfano wake au baadhi ya Qur'ani yote, kwa sababu mimi ya ndani ya lugha mna maneno ya hikma, maneno ya fasaha, maneno ya balagha, maneno ya ukweli, maneno ya kuthibitisha uungu wake subhanahu wa ta'ala katika kuumba, katika nini. Hata unakuambia watu tizameni, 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 wa fi anfusikum, mwisho na mbona nafsi yako, afala tubsiruna, hamuoni kwa akili zenu kwa kila kitu. Na kwa sababu akiambiwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu, nani akiulizwa nani aliumba mbingu atasema wao. Hao majahili Makureshi wakisema nini, wanasema ameumba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna anaweza kudea akisema naumba. Basi yeye akakwambia namna gani kaumba kwa siku sita. Na sasa lazima mumwamini na haya maneno yaliokuja lazima muamini kwamba ni kutoka kwake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine wakasema kwamba hizi alif na mim na hamim na ain sin qaf na hizi zote harufu ni aina ya nini? Jalb al-intibah, kuvuta watu kuanza kuntabi ili wapate kutua na kusikiliza yale yanayosoma na kupatikana as-sukut wal-isgha, wakae kimya Wanyamae kimya, wasikilize, watege sikio, watafakar maana yale yanayotajwa katika Qur'an. Kwa hivyo katika maneno ya Waarabu yalikuwa hajulikani haya kwamba kuna alif lam mim au nini. Kwa hivyo imeanza mara mwanzo tanzilu kitab, mteremsho wa kitabu, tanzilu kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Huu ni mteremsho wa kitabu hiki, nani? Qur'an. La raiba fihi, la shakka fihi fi hadha alkitab, hakina shaka ndani yake kabisa ya kwamba nini, kwamba hiki kitabu min rabbil alamin, kutoka kwa Mola na mlezi wa walimwengu wote. Na kama tulivyosema katika Al-Baqara tunasoma alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi min rabbil alamin. Hapa limeongezeka neno tanzil, kule dhalika alkitabu na Al-Quran la raiba fihi. Na maana takriban ya hiyo na sehemu nyinginezo zimetaja, na hizi maana mara nyingi muqattaat hizi zinapokuja zinakuwa muqattaat ambazo ni kutaja inayofuatia ni masala ya Qur'an. Alif lam mim dhalika alkitab, alif lam mim tanzilu alkitab, Yasin wal Qur'an alhakim, Qaf wal Qur'an almajid, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Na nyingi katika muqattaat hizi zikija, kuna alaka kubwa baina hizi hurufu muqattaat na ule Qur'an yenyewe, kwa sababu pale pale mubasharatan inaanza kutaja kuhusu kitabu. Na sura ya Al-Imran imeanza alif lam mim, ikaja Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, pale pale ikaja nazzala alayka alkitaba pale pale. Kwa hivyo iko alaka kubwa sana baina alif lam mim na kushuka kwa hichi kitabu. Kwa hivyo hapa wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba amezua, am yaquluna iftara, wanasema amekizua. Bal huwa alhaqu min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yahtadun. Am yaquluna iftarah bal huwa alhaqqu min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Naam, wanasema kwa amekizua. La wallahi, bal huwa alhaq, bali hiyo ni haki min rabbika, inayotokana kutoka kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala, Mola wako mlezi. Litundhira qauman, ili waonye watu, ma atahum min nadhirin min qablika, watu ambao wasiofikiwa na mwonyaji kabla yako, na wasiofikiwa na mwonyaji kabla yako, kwa sababu kuanzia kumalizika kwa muda wa Nabii Isa kuwepo duniani mpaka kushuka kwa wahi, miaka karne 6 zimepita. Kwa sababu hii qauman ma atahum min nadhir min qablika, dalili ya kuonyesha muda mrefu umepita hujashuka wahi au hajaja mtume kwa upande wa Quraishi bisifa khasa au Waarabu bisifa amma, in particular and in general. Kwa hivyo tunaona kwamba hapa inaleta dalili ya kuonyesha kwamba nyinyi mnahitajia, kwa sababu ya upotovu mliozama katika na mko mbali na kumwabudu Mwenyezi Mungu, mnahitajia kuelekezwa. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu imekuja Qur'ani kwa ajili ya kuelekeza Waarabu kumwabudu Mola wao, kwa sababu Mayahudi walikuwa wanaringa na vitabu vyao vilivyoshuka, bado wamesisitiza hivyo, na ndio vitabu ambavyo viliwapeleka mpaka akajua kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja na mji wa Madina na atakuwa ni mtume wa mwisho. Hayo yote yamo katika vitabu vyao, dalili kutoka vitabu vyao vilivyoshuka kabla kutubu samawia, ma kabla alquran, zina dalili zote za kuonyesha kuja kwa mtume sasa. Kwa hivyo hawa sasa hivi ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Kwa Waarabu nao washushiwe wahi ambao tukaendelea, kwa sababu hawajapewa miaka mingi, miaka mingi wamechukua Bani Israeli. Basi nyewe wahi wenu ukiteremka, kwa hivyo dini yenu ya Uislamu kama nao Waislamu, lakini kwamba wameshuka kwa lugha yenu, sio kwa Ibrani, itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Tutasimama leo hapa inshallah, kesho tutaendelea tena na kesho kutwa inshallah, kesho tunapumzika inshallah, sitokuwepo hapa. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil.